Bwana, mara baada ya kuondoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha wa klabu hiyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kumekuwa kuna stori nyingi kuhusiana ni nani anayekwenda kurithi mikoba ya Mohamed Hussein ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna tetesi nyingi sana ambazo zipo kuhusiana na mrithi wa Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tetesi zinaeleza kwamba Simba inakaribia kukamilisha usajili wa beki wa kushoto Khadim Diaw mwenye umri wa miaka 27, raia wa Mauritania, akitokea ndani ya klabu ya Al Hilal ya huko Sudani. Bana, Simba itampa mkataba wa miaka 3 kama watamalizana katika hatua chache zilizobaki. Kwa hiyo Khadim Diaw ni moja kati ya wachezaji ambao wanapigiwa chapuo kubwa sana kuweza kurithi mikoba ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameandika barua ya kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama kwa lugha nyingine unaweza ukasema Mohamed Hussein ameiaga klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tetesi zinaeleza kwamba anaelekea ndani ya klabu ya Yanga na huenda akatambulishwa muda wowote. Lakini pia ukiachana na Khadim Diaw, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kurithi mikoba ya Mohamed Hussein ama kwenda kucheza eneo ambalo Mohamed Hussein alikuwa akicheza ni mbavu ya kushoto ya klabu ya Azam FC, Pascal Msindo, ambaye taarifa ama tetesi zinaeleza kwamba Azam wanataka dola 300,000 tu za Kimarekani kuvunja mkataba wake. Kwa kifupi ni kama milioni 700 tu na unaipata huduma ya Pascal Msindo. Kwa hiyo tetesi nyingine zinamhusu Pascal Msindo ambaye anatajwa kwenda ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni sehemu ya kuweza kuziba pengo la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kubwa zaidi ni Khadim Diaw, mchezaji ambaye anatajwa kwa ukaribu sana kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, na unaambiwa anaitwa Khadim Diaw, ni fullback ya kushoto, ni raia wa Mauritania na ni Champions League material. Ameshamalizana na Simba kitambo sana, na Simba walihitaji kujenga timu mpya na ndio maana hawakutaka kutumia gharama kubwa kumbakisha Zimbwe JR. Bwana, unaambiwa Khadim Diaw moja kati ya mafubeki ambao amefanya makubwa sana akiwa na timu ya Al Hilal kutoka kule Sudani. Sasa tunafahamu kwamba Zimbwe tayari ameshakwisha kuaga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini AHMED ALLY, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuandika maneno juu ya kuondoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, na alichokiandika anasema: tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda na tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shaba kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Shaba. Kwenye hili agano sio Simba sio Shaba ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao kuonesha kuwa Simba tumekosea. Pili, kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha sisi na Shaba pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka 3 ya nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona taabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamwongezea mkataba wa miaka 2. Kilichofuatia miaka yote miwili alikaa bench, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hii tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani, wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuhimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala. Na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yashafanyika muda mrefu. Kila laheri Captain Official Mohamed Hussein, Mungu akusimamie, sisi tunakupenda sana. Wana Simba, tusonge mbele mpaka tuko salama, kwa sababu hakuna kinachotokea bahati mbaya. Ndicho ambacho amekiandika msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba AHMED ALLY mara baada ya chapisho la Mohamed Hussein Tshabalala kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiiaga klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tetesi zikimzungumza Mohamed Hussein kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukiachana pia na taarifa hiyo ya AHMED ALLY kwa Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia tumeona tetesi ambazo zimeendelea kuwahusisha baadhi ya wachezaji ambao wanakuja kucheza nafasi ambayo alikuwa anacheza Mohamed Hussein kama fullback wa kushoto.
Kwa hiyo Hadim Diao, Pascal Msindo ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakarithi mikoba ya Mohamed Hussein. Tusubiri na kuona, bado tuko kwenye dirisha kubwa la usajili, tetesi ni nyingi, vilabu vimeshaanza kuwatambulisha baadhi ya nyota wapya, lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajatambulisha nyota yoyote mpya, bali wameendelea kutoa thank you kwa baadhi ya
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.